J Majizo ambaye ni mmiliki wa brand ya Jizo Sound, lakini pia ni mmiliki wa kituo cha habari cha EFM, lakini pia na TVE, na ni moja kati ya watu wadau wakubwa sana wa masuala ya kiburudani. Of course amekuwa akiandaa matamasha mbalimbali, lakini pia amekuwa akiandaa vitu mbalimbali, events mbalimbali za masuala ya kimuziki na vitu vingine kama hivyo. Lakini sidhani kama na yeye ni manager wa wasanii mbalimbali. Sijali prove hilo, lakini sijalifuatilia. Lakini pia wasanii wengi wamepitia mikononi mwake na ni DJ pia. Kwa hiyo unaweza ukajua namna gani ambavyo ana feel maumivu ya muziki. So ametoka hadharani na kuweza kuelezea ama kuomba msamaha kwa baadhi ya wasanii ambao pengine waliweza kumisbehave ama kuzungumza kauli ambazo zilikuwa zinaumiza sana Watanzania kwamba wafanye kazi na nini, kitu kama hicho. Kwa hiyo Diamond mmoja kati ya wasanii hao, lakini pia mwingine anaitwa Jux, ni Mario au Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz, lakini pia alimzungumzia Shilole kwamba kuna watu ambao wanamtegemea, wameajiri watu zaidi ya 200 kwenye saiko yake, lakini pia Diamond ameajiri zaidi ya watu 500 kwenye media house yake ya Wasafi. Kwa hiyo hawastahili hii adhabu ambao wanapewa. Ikumbukwe tu kwamba Watanzania walikasirika sana kwa sababu wasanii wamejihusisha na mambo ya kisiasa na kuweza kutoa kauli ambazo pengine ni za kukera na kuhuzunisha katika jamii. Kwa hiyo Majay ametoka hadharani na kuombea msamaha wasanii wake, na akiongeza kwamba Diamond amefanya vitu vikubwa sana kwenye industry ya muziki, lakini pia ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo mnataka kumuua Diamond hivi hivi kwa sababu tu amejihusisha na mambo ya siasa, kwa sababu ametafuta riziki na vitu vingine kama hivyo. Lakini baadhi ya Watanzania wameendelea kukaza mafuvu na kuona namna gani ambavyo wanaendelea na mambo yao, hawaendi kustream kwenye nyimbo zao, hawaendi kuview kwenye YouTube zao na vitu vingine. Kwa hiyo in short, industry ya Bongo Flava imeshuka, imeshuka, imeshuka. Watu hawafanyi shows, hawafanyi hivi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo aliamua yeye kufikisha ujumbe wake. Una maoni gani juu ya kauli hii ya Majay Majizo? Yuko sawa au walibidi aache tu watu wenyewe waparangane? Watu baadaye si wataamua tu kwamba bwana ngoja tuwasamee, au inabidi wafuate kauli ya Majizo? Hii ni NTV, lakini cha muhimu ni kusubscribe ili kuweza kupata habari zetu zaidi.